Leo tarehe 20 Machi 2019, chama cha ACT Wazalendo kwa upande wa Zanzibar kimemkaribisha rasmi Maalim Seif Sharif Hamadi pamoja na waliokuwa viongozi waandamizi wa chama cha wananchi CUF. Akizungumza na waandishi wa habari, katibu msaidizi kamati ya itikadi, uenezi na mawasiliano kwa umma ACT Wazalendo, ndugu Seif Hamadi Suleiman, huko ofisi kuu ya chama Kidongo Chekundu, amesema wamempongeza Maalim Seif Sharif Hamad kwa kuungana nao pamoja, kwani uamuzi aliofanya ni wa kishujaa.
Ndugu wanahabari, tunapenda kuchukua fursa hii kupitia nyinyi kumkaribisha ndugu Maalim Seif Sharif Hamadi ndani ya chama chetu pamoja na viongozi wote walioamua kujiunga na sisi. Tunawaambia wakaribu sana katika chama chetu na wasijioni wageni, bali wana haki na wajibu sawa na wanachama wote waliowakuta. Ndugu wanahabari, tunaupongeza uamuzi wa Maalim Seif wa kuamua kujiunga na sisi, kwani tunaamini ni uamuzi wa kishujaa waliochukua, na kama walivyosema wenyewe kwamba walitathmini vyama 10, lakini wakaona kwamba chama bora kwao kujiunga ni chama chetu, chama cha ACT Wazalendo. Ndugu wanahabari, tunaamini ujio wa Maalim Seif na waliokuwa viongozi waandamizi wa CUF ni mwanzo mwema na historia mpya ya mapambano ya kudai haki za kiraia na kufikia demokrasia ya kweli, kwani safari hii ni safari ngumu na inayohitaji moyo wa kujitolea.
Amesema chama chochote cha siasa ni matumaini yao kushika dola. Kwa hiyo wanaamini ifikapo mwaka 2020 chama cha ACT Wazalendo kinashika dola na kukiondosha chama cha CCM madarakani.
Chama chochote cha siasa ni kushika dola, ndiyo matumaini ya chama chochote kile cha kisiasa. Na ukisoma malengo ya kuanzishwa kwa chama chetu, tunasema wazi wazi kwamba tuna malengo ya kushika dola. Na niwaambie tu kwamba tulijipanga kwamba 2020 CCM wakabidhi hii nchi kwa waungwana ambao wataiongoza kistaarabu. Kwa hiyo sisi matumaini yetu yako pale pale, tunaamini na ujio wa nguvu mpya hii ambayo imeongezeka, hakuna shaka yoyote kwamba 2020 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaenda kushika dola na kuiongoza Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Lengo letu ni moja tu. Lengo letu ni kuiondosha CCM madarakani.
Inakumbukwa kuwa Jumatatu Machi 18, 2019 majira ya saa 8 mchana, Maalim Seif alitangaza uamuzi wa kuhamia chama cha ACT Wazalendo kwa kudai kuwa amesoma katiba za vyama vingine na kubaini masharti ya chama hicho ni nafuu zaidi. Kwa habari zetu usikose kusubscribe channel yetu ya YouTube Zanzibar24 kwa habari na matukio.